Ya, tutoka kusikiliza wimbo wa Amini Kwamba, wimbo wake wa Mike,
Mike Goa.
ya Mike Gore. Na sasa tuna kusikiliza sauti yake, maana tulikuwa tunawaambia wasikilizaji wetu kwamba leo kutakuwa na mgeni. Najua kuna watu ambao walikuwa wanataka wasikilize sauti yake, huyu mgeni ni nani, anafanya nini, na watu wanataka kujua vitu mbalimbali kutoka kwa Mike Gore. Karibu Mike Gore, Faith. Karibu kujaje?
Ilo Goa ilikuja that sijui kusema kama ni pop out fulani, kwa sababu mimi napenda kutafuta tafuta vitu new. Napenda kujifunza vitu tofauti tofauti. Sasa nikaa nime cross nao hilo jina kwa sababu ni la Kigiriki.
Ah.
Ona, I think nilikuwa natafuta jina la my future baby. Sasa kwa hiyo I was like, wow.
Ala, ala.
Ah!
I say kuna raha sana. Yaani unakaa hapo unawaza masuala ya your future baby.
Ni jina la Kigiriki?
Have you think about that? Doris, ushakuwaza mtoto wako ajaye hata jina lake?
Kwa hiyo
Hapana, kwa mimi hapana bado.
I was like, kwa hiyo nikasema, why should I use this name?
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nzuri, alafu ina meaning nzuri, manake Goa manake ni warrior.
Ah, warrior.
Warrior.
Yeah, warrior,
Ah,
Okay,
yani shujaa.
okay.
unaonekana tu.
Ni la Kigiriki?
Umeona? Yeah, la Giriki.
Wewe sio Mgiriki kweli?
Wow.
Limetokana na watu wa Welsh.
Wa wapi?
Okay.
Welsh ni pande kule kule za Greek. Kwa hiyo kuna tribe kule tofauti.
Kwa wewe Mgiriki wewe.
Hapana, mimi sio Mgiriki.
Wapekee.
Hapana, sio Mgiriki.
Wapekee misimu ana kitambulisho cha NIDA.
Kwa hiyo nikawa nimeweka hilo Goa.
Eh.
Sasa nikawa natumia tu Goa, the Goa, the Goa, the Goa. Hasa kuna huyu friend of mine anaitwa Mbezi. Akawa anasema hivi, kwa nini rappers wanapenda kutumia jina ambalo yani aliko originated kabisa kwa majina yao? Nikamwambia, basi it's fine, kwa wewe hapo nitabidi niongezee Mike. Kwa hiyo nikawa naweka Mike Goa kwamba jina litokee jina langu alafu ije, yeah, kwa hiyo ndio ikawa Mike Goa.
Mwisho ndo ije Goa.
Mike Goa ikawa Mike Goa.
Yeah, that is nice.
Zeni white rap.
Sasa ni unatumia gospel hip hop peke yake au labda unaweza ukaimba wakati wanasema ni
Cause tuna mziki umlaini huo. Maybe R&B labda tuseme, labda ukaimba rumba, ukaimba na miziki mingine.
yani ni wewe unaimba kwa mtindo huu wa hip hop peke yake au unaweza ukaimba hata na mtindo mwingine?
Mimi kuimba, mimi siwezi kuimba. Siwezi kuimba. I tried that.
Una rap.
Okay.
I tried that, nikashindwa kuimba. Sasa lakini nika find a way ya mimi kuwakilisha muziki wangu kwa kuimba, lakini sio kwa kuimba kama hizi vocalist ile sauti ya kwanza ya pili, sio soprano, sio nini, vile mimi siwezi kuimba.
Muziki.
Lakini naweza nika, wanasemaje, maybe it's any kind of kuimba like hey, mambo vipi, lakini you're not singing, like it's kind of singing hivyo unaweza kufanya.
Uko.
Umeona? Hizo ndo huwa nafanyaga, zinaitwa nani, trap soul.
Yeah. Trap.
Yeah, trap soul. Kwa hiyo nikitoka kwenye hip hop rap naenda kwenye hip hop trap soul.
Yeah. Maana ukiangalia wengi naona wanaimba wale wanaoimba gospel hip hop kwa kina Frank Jamrock wana rap.
Yeah.
Sasa hii trap ili how is it hard kuintroduce hicho kitu kwa watu? Au ukupata challenge yoyote kwa sababu ni something new? So wengi ambao wanafanya trap katika gospel ni labda ni wewe tu, yani nao wajua ni wengi wanafanya hip hop na kuimba hizi nyimbo za kawaida, kuimba kawaida. Lakini kwenye gospel trap sijawahi kusikia sana. It's like you are the first one ndo namsikia ambaye anaimba.
Yeah.
Ila sijui kama kuna wengine ambao wanaimba, though yani mimi ndo nimesikia kwako kwamba wewe unaimba hiyo trap.
Yeah.
How is it hard kuintroduce hicho kitu kwenye gospel industry na pia watu wengine, au useme labda watu ambao wanasikiliza muziki wako wanapata catch up ile ambayo unahitaji wewe, au imekuwa kuna ugumu gani katika kufanya introduction?
Actually it's very hard. It's very very hard. Mpaka ninavyokuambia sasa hivi, kuna wengine kabisa ambao wanafanya hip hop yani na they want me to change. Kuna mtu anakuambia kabisa, wewe kwa nini unafanya hivi, kwa nini usifanye hivi, kwa nini unafanya hivi, kwa nini usifanye hivi? Kwa sometimes naambia acha mimi nifanye hivi kwa sababu mimi nafanya hivi kwa sababu nimekosa mtu wa kumwangalia wa kufanya hivi ninachokifanya. Kwa hiyo maybe naweza nisiwe star au nikajulikana sana, lakini kuna watu wachache au naweza kama mmoja wawili, they see me as like someone ambaye anafanya, yani kwamba unapata your model, someone to look up to, unaona.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo nikasema okay, mimi sijapata someone to look up to, like acha nifanye mimi ili mtu mwingine akija, mtu angalie someone to look up to, kwamba hamna mtu ambaye anafanya trap, okay, lakini there's Goa, there's Jesse, there's Novik, there's maybe Elandre ambao wanafanya trap.
Mm.
Kwa hiyo mtu anakuwa anapata mtu wa kumwangalia, ila mimi sijapata mtu wa kumwangalia ambaye anafanya trap.
Mm.
Mimi nimekuwa kwenye kubwa mkubana.
Kwa hata kule dunia huko huko mbele huko Marekani
Yeah.
Wapo.
ambako wapo wana gospel trap.
Yeah, wapo wengi. Sema sasa kwa sisi huku hata bongo
Okay. Kibongo bongo.
It's something new.
bongo is something new. Even secular music, they trying to introduce the music.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo hata wenyewe wako very few.
Mm.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Unajua Mike Door or the door. Yeah, hivyo hivyo. Aya, amenifundisha kitu kimoja kwamba if you can't find the way, make it. Kwamba yani kama hauoni njia itengeneze.
Yes.
Na kama haumuoni role model ambayo unamhitaji labda mtu wa kuweza kukufundisha kitu, just be one ili watu wengine ambao watakosa role model waweze kufanya.
Yeah, for sure. Then be waweze ku.
It's something new, it's something unique katika gospel industry ya Tanzania. Lakini tukija kuzungumzia kwenye swala ya muziki wake, sio wengi ambao walishawahi kusikia before. Ni kitu kipya na ni kitu ambacho kipo interested na kitawafanya wanamuziki ambao wanachipukia, wale ambao wanapenda kufanya hip hop au kufanya trap, na wao waweze kuingia kwamba mbona Mike Doa anafanya hivi na mimi nataka nifanye kitu hiki. Ni kitu kizuri, something good.
Yeah.
Yeah. Ni vizuri kuwa na uniqueness yako.
Mimi nilikuwa nataka kuongeza hapo kwamba first of all, kwanza uso wako unaonekana mtu mmoja mpole sana, but you are the warrior. How that?
Ndio?
Hata unavyoongea unaongea tu taratibu, na waza wewe ndio unaweza ukafoka, unaweza ukapiga hizo trap za nini, how that is?
Yeah, atatupigia trap.
Tuone.
Atatupigia trap tuone.
Au wewe maajabu yako upo studio ukisharekodiwa basi wana mix mix sauti na nini, kwa sababu unavyoonekana na what you do vitu kama viwili tofauti.
Mm.
Baadaye labda tutakuelewa, lakini unaonekana mtoto fulani mtu mtaratibu hivi, mtoto wa watu, huna makosa kwenye haya maisha. Lakini unafanya mziki mgumu tena unatengeneza njia tena kwenye mziki mwingine wa trap, lakini hivyo ukiwa kama rapper, hiyo inakuwa vipi?
Mm.
Au unaweza kutufafanulia vipi kwamba rap ku rap ni kitu ambacho tu unakiexpress nje muonekano wako, au inatokea ndani, au inakuwa vipi?
Kwanza unataka nikwambie mi bado kabla sijaokoka I was very very bad influencer. Yaani hata watu wengi sana wanaonaga mimi mtoto wa mama, ni kweli.
Mm.
Na hata mama mwenyewe huwa anaonaga ni mtu mmoja very kind.
Kwa kumbe nimeongea kitu ambacho kiko real.
Yeah, yani it's very kind. Ila watu wengine mtu akishanisogelea ndo anasema, ah, jamaa kumbe uko hivi, jamaa uko hivi.
Okay.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mama wakati anani protect ananiambia usiwe hivi, usiwe hivi, usishinde na watu makundi na fulani, usishinde na watu makundi. Hayo watu ambao wanasema nisishinde nao ni mimi ndio nilikuwa like I'm the bad influencer.
Ndo na.
Oh my God, that's
Ah.
Unaona?
impossible, I say.
Mm.
Taratibu gani kuhusiana na album yako?
Kwa sasa hivi mimi naiuza tu online na kwa kupitia njia ya simu.
Mm.
Physical ndio hizo ziko printed. Kwa hiyo sasa nadhani mpaka Jumatatu jamaa akishamaliza atanipatia, nitakuwa nazigawa mwenyewe.
Mm.
Unaweza ukazipata sehemu tofauti tofauti. So I make branches ambazo zinaweza kupatikana.
Okay. Hizo
Okay, now.
Ila
branches zipo tayari au bado ndo mpaka ukishapata mzigo tayari?
yani nikishapata mzigo ndo nitaweka branches kwamba okay
Okay.
Okay.
Ambazo utashare na sisi kwenye mtandao wako wa Instagram.
itapatikana sehemu fulani. Yeah.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi inapatikana tu Boomplay. Yani only Boomplay.
Okay.
Kama hauja nani au unataka uwe nayo kwenye simu unasikiliza, ni either ukaibuy Boomplay au ukachukua namba yangu ya simu
Mhm.
Okay.
ukatumia njia ya sub, tunaita sub, tumeanzisha hiyo kitu.
Okay.
Mm.
Hiyo inaitwa support unachopenda.
How?
Okay.
Umeona?
Uh-huh.
So if you like it, you support it.
Okay.
How?
Okay.
Unachukua namba yangu, unanitumia Kiasi cha album yangu inauzwa 10,000.
Album moja.
Yeah.
Okay, yote.
Unatumia hela, unatumia na muamala wako, unanisaidia, afu mimi nakusaidia kwa email au kwa WhatsApp, vyovyote unavyotaka, lakini ni soft copy.
Okay.
Okay, na pia hata kwenye social network zako hiyo I mean, Facebook, labda kama una Instagram na pia YouTube channel yako ni ipi, ili watu waweze kutafuta na pia kuweza kushare na marafiki zao.
Facebook, Instagram, na YouTube.
Kwenye namba ni 0653
0653, okay.
66 4848.
66 Okay, 88. Very nice.
4848.
48
48 tena.
Aha, 84 84. 48 48.
Yes.
Okay, rudia basi ya mwisho.
Okay, just to repeat again.
0653 66 48 48.
Hiyo tunakupata wewe straight.
Yeah, hiyo unapata mimi straight. Hii ni namba yangu ya WhatsApp and you can call na 24/7.